Start with from that point. But the borrowing, we have to go through this very carefully so that wale ambao wananisikiza wananielewa vizuri. Kukopa sio shida, ni wapi unatoa mkopo na ni nini unafanyia mkopo. That are the two questions you need to answer. Na kama hilo ambalo unalifanyia mkopo inaleta matumaini ama manufaa kwa nchi. Ukikopa pesa ujenge, for example, SGR kutoka Mombasa mpaka Nairobi, and you can see the economic benefit of doing that. Ama ukikopa you open up infrastructure in a spectacular manner to spur growth, hakuna shida kwa pande hiyo. Shida ni kukopa na watu wakirudi baadaye wanajiuliza huu mkopo ulienda wapi na umefanyiwa nini, the process. So what would I do in my view? First of all, I think we should make better use of what we borrow. Tuanzie hapo. Shida tulionayo ni kwamba, niseme tu ukweli, and part of this is not 100% the responsibility of this government, is the way we have run government most of the time, and now we need to part from that way of doing things. Before we seek facilities, it must be very clear what we want to use those facilities for. We had started a process which I would do if I was president, namely cleaning up our debt portfolio. Sometimes kuna kona zingine za government kuna kuweko madeni ama facilities which were negotiated by entities of government without involving the national government. But it goes into our debt book. A parastatal, for example, negotiates a facility like now. Before we came to government, one of the parastatals, one of the big parastatals in the country had negotiated some extremely unreasonable facility that continues to accrue incredible interest and so on and so forth. And the fact that it was led to pass and the signatures were appended by senior government officers is the responsibility of government that you would remove when you are a good manager. So it's a question of being tight in terms of how you manage borrowing and so on, how you manage utilization of public resources. Thirdly, it's also ensuring that the funds go to what they're intended for. Because you see, sometimes you ask yourself the question, those 4 trillions that we have borrowed in the last 4 years, imeenda wapi in the process? Imefanya nini? Iko wapi? Where can you see it? Because tunajenga nyumba under this housing arrangement, ni pesa tunachukua kutoka kwa wananchi through taxation and so on. Where is that 4 trillion? Ilienda wapi? Because you see, unaweza kusema you have expressway, Mheshimiwa Uhuru alikopa kujenga expressway, unaiona. Alikopa kujenga SGR, unaiona. Alikopa kufanya zile vitu ambazo tumefanya madamu, Thiba damu, Kirinyaga na hizi zote ziko huku, unaziona zote. Sasa, hizi zingine ziko wapi? It's a question of managing what we borrow for.
Kukopa si shida, shida ni kutumia mkopo.
Kukopa si shida, shida ni kutumia na vile tunatumia mkopo, na pia shida ni tunakopa kutoka wapi. Tukikopa madeni ambayo yako na interest ya hali ya juu kutoka kwa private sector badala ya kwenda kwa multilaterals, tuende kwa World Bank where we get concessional loans, unaweza kupata, tuseme kwa Kiswahili, I don't know how you call it, but tunasema ni madeni ambayo ni rahisi kulipa kuliko yale ya private sector.
Kulipa.
Hakuna haja ya kwenda kwa private sector badala ya kwenda kwa kama World Bank ama mashirika haya mengine ambayo yanaweza hata kutupunguzia kwa interest kulipa, na tunakopa kwa muda mrefu ambayo inatusaidia.
Punguzia.
So hiyo ndiyo shida, lakini mwishowe nikwambie shida yetu Kenya hakika sio pesa.
Okay.
Pesa tukimanage ushuru wetu vizuri na tumanage ile pesa zetu tunachukua vizuri, hatuwezi kuwa na shida. We can really do what we
Okay. Kuna njia mbili ambazo serikali inatumia.
develop.